Narudia tena, chukua ushauri huu, nenda kaufanyie kazi ili uweze kupona kisukari, uweze kutokomeza tatizo la uzito mkubwa, presha, au puuza, uendelee kuhangaika na madawa ya kila siku, uendelee kupoteza pesa nyingi bila mafanikio, huku ukizidi kulea ugonjwa unaokuweka kwenye riski ya kupata madhara mengi, kwa sababu haya magonjwa tunasema ni silent killer. Tupo kwenye zama ambazo haya matatizo karibia kila familia au ukoo haukosi mtu mwenye kisukari, mtu mwenye presha, mtu mwenye uzito mkubwa, matatizo ya moyo na kadhalika. Tunasema ni magonjwa ya mtindo wa maisha. Sasa shida sio kisukari, shida sio hicho kisukari, shida ni njia zinazotumika. Yaani sio kwamba eti kwa sababu una kisukari ni ugonjwa unao trend, ni ugonjwa ambao unaogopeka sana, basi hauwezi ukautokomeza, yani inabidi tu ujikubali. Si kweli. Approach inayotumika, njia zinazotumika ndio zina feli, lakini sio ugonjwa kwamba hauwezi ukadhibitiwa, hauwezi ukapona. Hapana. Approach zinazotumika zinawasaidia wagonjwa kubakia wagonjwa na kuwa tegemezi wa dawa, mitishamba, vidonge na njia mbalimbali ambazo watu wanazitumia, lakini kama wakitumia approach sahihi, kama ambavyo kwa uzoefu wa miaka mingi sasa nina shuhuda za watu wengi ambao wameweza kudhibiti haya matatizo na sasa wako free kabisa, kwa sababu tu wameifahamu approach sahihi, njia sahihi ambayo inaweza ikawapa mafanikio. Sikiliza, mimi kabla sijaisema hii njia, nimekutana na makundi ya watu watatu. Kundi la kwanza ni la watu ambao pesa sio shida, hata akisikia dawa ya milioni 100 anaweza akanunua ili aweze kupona kisukari, lakini bahati mbaya hawajapata mafanikio, wanaishia kupoteza pesa, wengine wamekata tamaa kabisa. Lakini nimekutana na watu ambao kipato chao ni cha kati, na wao uwezo wao sio haba, wanaweza kanunua dawa za aina mbalimbali, lakini pia nao wanadunda kwa sababu approach wanaoitumia inaishia kuwapa matokeo ya muda na pengine hawapati matokeo kabisa. Wengine wanakata tamaa na wengine wanaondoka kabla ya wakati wao, au wanapata madhara makubwa sana kwa sababu tu ya nature ya haya magonjwa. Lakini pia kuna watu ambao kipato chao ni cha chini, na wao kwa kuungaunga wamejitahidi kutumia dawa za aina mbalimbali, wengine wameishia kuishiwa kabisa, wamefilisika kabisa kwa sababu wametumia akiba zao kujitibia, lakini hawajapata mafanikio makubwa. Tunapoteza nguvu kazi kwa sababu ya haya magonjwa kutodhibitiwa kwa njia ambazo zimekuwa zikitumika. Sasa ni njia gani ambayo inaweza ikakusaidia? Cha kwanza lazima ufahamu kwamba ukitaka kuponya tatizo lolote lazima urudi kwenye kiini cha ugonjwa, tunasema ni mzizi wa tatizo. Kwa mfano kama ni ugonjwa wa kisukari, shida sio kupanda na kushuka kwa sukari kwenye damu, hayo ni matokeo. Kiini cha ugonjwa ni upinzani wa insulin, ni uchakavu wa seli za mwili wako ambao umepelekea zikagoma kusikiliza maelekezo ya kutumia sukari. Matokeo yake hazipokei sukari, sukari ambayo ni chakula kwako inaanza kurundikana kwenye damu. Ukiusaidia mwili wako kujikarabati na uchakavu huo ukaondoka, hauhitaji dawa yoyote, sukari yako itakuwa vizuri. Tukisema ugonjwa wa pressure tunazungumzia uchakavu wa mishipa ya damu, ndio maana damu haipiti katika mgandamizo mzuri. Kumbuka damu ndio inatembeza oksijeni, hicho chakula chako ndio damu inasafirisha, hiyo ndio inasafirisha homoni mbalimbali ambayo ni vichocheo vya mwili. Sasa hii mishipa ya damu ikiwa na uchakavu haitanuki katika mgandamizo, katika kipenyo kizuri ili kuweza kuruhusu damu ipite vizuri, ina maana utapata shinikizo la juu. Watapima watakuta presha yako iko juu. Sasa ukikarabati hiyo mishipa ya damu, kuna haja gani ya kuendelea kuwa tegemezi wa dawa na ukasema huu ugonjwa ni ugonjwa wa kudumu? Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ukifocus kukarabati mwili wako, ukiachukulia haya magonjwa kama ni uchakavu ambao ulijijenga pengine kwa miaka 5, 10 iliyopita, alafu ukaugundua kwa mara moja na ukafahamu kwamba tiba ni kuanza kukarabati mwili wako, utaweza kunielewa kwamba unaweza ukatumia lishe pekee na njia za asilia kabisa haya magonjwa yakaondoka. Lakini kama umeridhika unataka kuendelea kufanya management, ina maana utazidi kuwa tegemezi wa dawa, na bahati mbaya haya magonjwa yanazidi kupiga hatua.
Utapata madhara zaidi, sio kwa sababu ugonjwa unakugarantii kupata hayo madhara, ni kwa sababu njia unazozitumia zinakusaidia kumanage, zinakusaidia kulea ugonjwa. Sasa kama unataka kutokomeza kisukari, pressure, kuondokana na uzito mkubwa, tumia formula za ukarabati wa mwili. Na kama haufahamu, nitumie ujumbe kwenye namba zangu ambazo ziko hapo kwenye posti, halafu tutawasiliana tukuingize kwenye programu zetu, tukupe miongozo ya lishe. Unaweza ukapona tatizo hili, unaweza ukatumia vitu asilia kabisa na ukawa free na ukaweza kuongeza siku za afya, kuongeza miaka ya amani katika maisha yako. Hatukwepi, tunasema, mimi huwa nasema kwamba hatukwepi kifo, tunakwepa maisha ya mateso. Unapoteza uoni, unapoteza uwezo wa kufurahia na mwenzi wako, unapata matatizo ya uharibifu wa figo, unashindwa kuwa na utulivu, hata usingizi haupati, miguu inawaka moto, mwili wote uko kwenye unawaka moto, unapata matatizo ya maumivu ya viungo. Hakuna furaha katika maisha ya design hiyo. Kwa hiyo lengo ni kuyatokomeza haya matatizo na kuyadhibiti ili tusifikie hatua mbaya ambazo zinakosesha ladha ya maisha. Nifate tuweze kufikia, tuweze kutibu haya matatizo.